Yeah. Alright. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, wenye vyumba na wenye nyumba. Hizi ni jioni za Amplifier paper number 4. Deni la taifa ni page namba 4 peke yake ndio limebaki kwenye hilo deni. Millard Ayo ndio huyu mimi, Frida Amani ndio yule pale.
Oh yes.
Yeah.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
Sasa ni mida ya paper number 4, tunamalizana nalo. Kwa kifupi ni kwamba hii imekuwa ni wiki ya, wanasema ni matukio yenye utata. Ukisikia tu hivyo ujue hapajakaa sawa.
Noma.
Tumesikia visa vya ajabu ajabu tu, lakini leo kuna kisa cha ajabu pia kutoka Singida ambapo jeshi la polisi mkoani Singida linawashikilia watu wanne kwa makosa tofauti ya mauaji, likiwemo la mwanafunzi anaitwa Abigaili Emmanuel wa darasa la 5 wa shule ya msingi Mugamo, halmashauri ya Singida, ambaye anadaiwa kukatwa na shoka shingoni na anayedaiwa kufanya hivyo ni baba yake mkubwa na kumsababishia kifo. Inadaiwa baba yake mkubwa alimwadhibu Abigaili kwa kumkata na shoka baada ya Abigaili kukataa kwenda kuchunga ng'ombe.
Yes, wow.
Hii ni habari kutoka Singida.
Jeshi la Polisi Singida linamshikilia Joel Jafet Dule mwenye umri wa miaka 59, mkulima na mkazi wa Mgamo, wilaya na mkoa wa Singida, kwa kosa la mauaji ya Abigaili Emmanuel mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Mgamo. Uchunguzi wa awali umebainika kuwa mtuhumiwa huyo ambaye ni baba mkubwa wa marehemu alitenda kosa hilo Julai tarehe 11, 2025 majira ya saa 7 mchana.
Rest in peace kwake Abigaili.
Rest in peace jamani. Darasa la tano tu, mdogo
Ya, mambo yanaogopesha sana
sana.
sana.
Yani imagine adhabu ya namna hiyo. Yani sijui ilikuwaje mpaka akafikiria mkate na shoka.
Yeah. Kabisa.
Mungu wangu.
Inawezekana kabisa mama wa Abigail kama yuko hai au baba wa Abigail kama yuko hai hawakutarajia kama baba mkubwa wa Abigail angeweza kufanya ambacho amekifanya hapo. Labda walimwachia Abigail aende akakae na babake mkubwa akijua babake mkubwa atamsaidia zaidi, atamsaidia katika vitu mbalimbali. Rest in peace kwake. Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye page number 4 leo. Tunaishia hapa. Mimi naitwa Millard Ayo, nilikuwa na Frida Amani. Kazi yetu pia ni habari. Of course ukinikosa mimi kwenye radio utanipata kwenye internet at MILLARDAYO. Matukio ni mengi mengi kidogo, unaweza ukaangalia kwenye kurasa za Instagram za Millard Ayo, X, Facebook, YouTube na kwengine. Yeah.
Mimi naitwa Frida Amani Official Instagram, kwingine kote ni Frida Amani.
Jahazi ndio linalofuata baada ya News Flash.